Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tarehe 17. Na kaa ujipendi, weka mbele ufanye fuje uone kudadadeki. Huyu Ngosha bwana hana mchezo. Ile ya kunyatanyata hakuna hapa. Watu wanasema tu wanafanya ukuta hapa, tukamwambia fanya ukuta, CCM ina nyundo kudadeki. Tunapiga ukuta na nyundo. Upo. Kwa hiyo nataka niwasihi watu wa Dar es Salaam, hakuna sababu ya kutukanwa. Mtulia nyinyi mkacheka. Eti Mtulia ana namba ya simu ya rais ya nini? Lowassa kaendaje Ikulu kama hana namba ya simu ya rais? Alimpataje rais? Jamani, msidanganywe na wale watu. Hawa watu hawana sera kwa sasa mpaka 2020. Kitabu kinachotekelezwa mabwana ni kitabu cha Chama cha Mapinduzi. Shekhe hawezi kuugua kanisani, padri tukakuomba shehe kaendeshe ibada, haiwezekani. Lazima atafutwe mtu wa huko huko anayejua, na mtu wa huko ndo huyu Mtulia. Ameamua kuingia huko ili ayafanikishe. Mtu anataka kuwaletea wepesi. Leo angalia rais alivyopanga Kinondoni, Sami hapa mkuu wa wilaya, Sita meya, Makonda mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa piki yake anahangaika, maana tunaona viungo vimetafutwa, wanapewa walemavu. Uongo kweli? Tunaona watu wenye shida wanakutana na mkuu wa mkoa, wagonjwa wenye magonjwa sugu wanatibiwa. Hivi nyie kama hamwezi kuwa na shukrani kwa mkuu wenu wa mkoa, hata ya kumchagulia tu mbunge anayetoka chama chake, mnataka nyinyi? Kuna mambo yanaumiza kabisa, mkawachagua watu wa Ngonjera wale. Wewe unauliza juzi hivi, mwalimu unataka ubunge? Sasa anasema unajua Dar es Salaam ukiliamsha dude tu watu oya oya wanakupeleka. Yaani watu ambao hamna fikra, hamjiulizi. Basi kama hamwezi kutuonea aibu sie, muoneeni aibu mkuu wa mkoa kazi anazowafanyieni. Hamwezi kutuonea aibu sie, muoneeni aibu rais kazi anazozifanya. Dar es Salaam imepitishwa kujengwa mabarabara ya juu, yale hatukupitisha bungeni, ni utashi wa rais. Sio bunge tulikaa, unafikiri tungekubali sisi Dodoma hatujapata barabara ya juu tuseme Dar es Salaam ijengwe? Lakini Magufuli kasema ijengwe na inafanyaje? Inajengwa. Shukrani yenu nyinyi ipi? Ni kumchagua huyu. Kuna vitu ukitaka kumshukuru mtu mfanyie jambo jema. Wema hulipwa na wema. Lakini la mwisho nataka kuambia, kama mnataka Dar es Salaam irudi kwenye mstari, wale walio Wakristo watoto wao waende kanisani, waende wajifunze dini. Wale walio Waislamu watoto wenu waende madrasa. Mabwana, hili jiji litaharibika kwa sababu watu wanaitwa majina ya dini lakini dini hawana. Nimekuja kutoa dawa hapa. Watoto wenu wana majina ya dini lakini dini hawana. Mtu anaitwa Huseni, ukimuuliza hata Imamu Huseni hamjui, Omar bin Khattab hamjui, Said nani Abubakar hamjui. Yeye yupo tu anasema mimi Muislamu. Mwingine anaitwa Yohana hajui chochote. Wanakuja kina Lema eti rais anakataza majaji wasile bata. Kwa hiyo mkimchagua mwalimu majaji wale bata, nyinyi ndio mtakuwa mmepata nini? Maana kuna vitu mjiulize, hivi mkimkomoa Mtulia, nyie watu wa Kinondoni mnapata nini? Kwenye jambo hili nataka niwasihi sana vijana wa upinzani. Kwanza mimi sitaki muhame vyama vyenu, nataka muonyeshe ukomavu wa fikra kwamba sisi ni wapinzani, lakini hoja ya msingi ya kumweka mpinzani kwa sasa haipo. Tumuweke mtu ambaye tutamuuliza maswali. Leo mkimchagua Mtulia, mnalo deni la kumuuliza maswali. Mtulia, ulisema umeshindwa kufanya kazi kwa sababu serikali sio yako, tukakuchagua. Rais alikuwa wako, makamu wa rais wako, waziri mkuu wako, waziri wa fedha wako, kwa nini hujaleta maendeleo? Mnayo hoja. Lakini mkimchagua mwalimu mtambania wapi? Ukimwambia mwalimu mbona hujaleta maendeleo, atakwambia kwani serikali ilikuwa yangu? Wewe lofa nini? Na wewe utakasirika. Sina wajua watu wa Dar es Salaam. Sasa ulipokuja kutuomba kura hukujua kwamba serikali sio yako. Ataambia na wewe uliponichagua hukujua kama sio yangu. Tayari jasho limekutoka. Manake majibu yatakuwa rahisi. Kaumia mchezaji wa Simba hawezi kuingia wa Yanga jamani. Alafu uchaguzi huu haubadilishi.
Yaani Chadema wakiwa wana wabunge 80, ukiwachagulia mbunge atakuwa wa 80 hivyo hivyo. CCM tunawazidi Chadema wabunge 167. Kilo moja ya sukari inakolea kwenye pipa la maji. Nyinyi mmeng'ang'ana kukoroga tu. Haikolei. Kwa ndugu zangu, nimekuja kuwasihi sana, na kuna mifano mingi kabisa mingine ya kitoto. Una watoto wawili. Una watoto wangapi? Umewagawia shamba, mmoja eka 5, mmoja eka 5. Mvua zimeanza kunyesha. Mtoto mmoja anakuja kukuomba mbegu wakati shamba lake keshalima. Mtoto mwingine
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.